Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Imekuwa ni kwa muda sasa kuhusiana na tetesi za Thomas Ulimwengu ambaye ni mchezaji rasmi wa JS Saoura tangu muda, lakini pia akiwa anaitumikia timu hiyo kutokea kule Al Misri. Inazungumzia Misri ambako imeelezwa kuwa klabu ya AS Vita ya DR Congo imekomaa na mpango wake wa kutaka kumsajili mshambuliaji wa JS Saoura ya Algeria Thomas Ulimwengu kwa ajili ya msimu ujao. Ikumbuke kuwa Thomas Ulimwengu alishai kuchezea DR Congo katika timu ya TP Mazembe ambako alishachezea pia Mbwana Ali Samatta, na sasa akiwa ni mchezaji wa JS Saoura. Sasa AS Vita anamhitaji Saoura ili msajili Ulimwengu hivi karibuni akitokea klabu ya Al Hilal ya Sudan ambako awali alikuwa nje kutokana na kuandamwa na majeraha, lakini kwa muda mrefu, na baada ya hapo sasa akapata nafasi ya kucheza Al Hilal ya Sudan na sasa akasajiliwa na timu ya JS Saoura kutokea nchini Misri. Taarifa zinadai kuwa licha ya AS Vita kukomaa na swala la kutaka kumsajili nyota huyo, lakini ngoma imekuwa ngumu kwa wao Saoura ambao wanaonekana wazi bado wana mpango muda mrefu na nyota huyo wa Kitanzania na Taifa Stars. Thomas Ulimwengu tangu aliyosajiliwa na kikosi hicho amekuwa hana nafasi sana ambayo alikuwa na timu zake za awali ya TP Mazembe na Al Hilal ya Sudan ambako alicheza kwa muda mfupi, lakini pia Dream Online TV ilifanya mawasiliano na wakala mchezaji huyo Ibrahim Kamara ambaye aliweza kufunguka kuwa ni kweli AS Vita wanapambana kumpata Thomas Ulimwengu, lakini sina hakika kama JS Saoura watakuwa tayari kuweza kumwachia. Ngoja tusubiri kuona. Ndivyo ilivyokuwa kauli ya Kamara ambaye huyu ndiye Ibrahim Kamara ambaye ni meneja na wakala wa mchezaji Thomas Ulimwengu Mtanzania kutokea hapa Tanzania, mzawa kabisa, ambaye alipata nafasi ya kucheza katika timu ya TP Mazembe pale DR Congo, lakini sasa anahitajika pia na timu ya AS Vita ikiwa ni timu pinzani ya TP Mazembe ambako amekuwa ni wapinzani wa jadi kama ilivyo kwa Tanzania hapa. Nazungumzia Simba pamoja na Young Dar es Salaam Africans. Huenda tukashuhudia usajili wa kiwango cha lami. Namzungumzia mchezaji Thomas Ulimwengu kuweza kutoa tena Congo, kuweza kusajiliwa na AS Vita na kurejea kule katika ligi hiyo kama JS Saoura ataridhia na kuweza kumwachia, kutokana na kwamba Thomas Ulimwengu amekuwa hana namba ya kudumu na ya uhakika katika klabu ya JS Saoura, hasa ukizingatia ni mchezaji anayehitaji zaidi kucheza kuliko kutengeneza nafasi, ikiwa bado ana umri unaomruhusu kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama dili hili litatiki, basi huenda akarejea tena kwa mara nyingine katika nchi ya DR Congo, huku akiichezea kwa mara sasa AS Vita ambao wanaonekana wameonyesha nia ya kuweza kumhitaji ama kuhitaji saini yake, lakini pia kama atasajiliwa huko, basi huenda tukamshuhudia kunako mashindano ya kimataifa. Anazungumzia klabu bingwa barani Afrika kwa msimu mwingine tena katika klabu nyingine, baada ya kushuhudiwa akicheza hapa nyumbani, akirejea nyumbani kucheza akiwa na JS Saoura, akicheza na Simba na Simba kuweza kupata ushindi mbele ya JS Saoura. Mimi ni Kevin Novat, nimekuletea taarifa hizi na naendelea kukuletea taarifa zingine mbalimbali. Basi hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kupokea taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwa uhakika na udhibitisho wa hali ya juu. Karibu wakati mwingine tena, panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Basi acha maoni yako kuhusiana na hicho ambacho tayari umeweza kukisikiliza na kuweza kukipatia ufumbuzi, na taarifa hizi zote mbalimbali zikiendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Dream Online TV.